Kimemshtua kila mtu cha mbunge wa jimbo la Kigamboni ndugu yetu Faustin Ndugulile. Ndugulile amekuwa mbunge kwenye jimbo hilo kwa takriban miaka 10 sasa, na kabla hajawa mbunge amekuwa ni rafiki yangu wa karibu. Angekuwa hai ungemuuliza, angekwambia katika marafiki zake wa kijamii, lakini marafiki zake wa kisiasa ni pamoja na mimi Songoro Mnyonge, meya wa manispaa ya Kinondoni. Sikuwahi kujua kwamba Ndugulile anaumwa, na katika mazungumzo yake na mimi mara ya mwisho tukiwa tunazungumza habari za uchaguzi huu unaofanyika leo, nilikutana naye Seacliff, tulipata muda wa kukaa kwa zaidi ya masaa 2 tukaongea. Hakuwahi kuniambia kama anaumwa. Zaidi tulizungumza mipango yake sasa ya kwenda kuhudumu kama mkurugenzi mtendaji wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika. Na moja ya jambo ambalo aliniambia kwamba Mwenyezi Mungu wakati wewe unapanga la kwako na yeye anapanga la kwake, kwamba kuchaguliwa kwake kuwa mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika kulikuwa kuna kwenda kuondoa mtanzuko wa kisiasa kwenye jimbo lake, kwa sababu pengine angekuwa hakuchaguliwa angetaka kurudia tena kugombea ubunge mwaka 2025. Kugombea kwake na maana kungeleta mpasuko na mgawanyiko miongoni mwa wana CCM na wananchi ndani ya jimbo la Kigamboni. Lakini anasema Mungu ameweza kumnusuru na hilo, amepata ile nafasi. Kwa maana hiyo sasa hatakuwa tena mgombea wa ubunge kwenye jimbo la Kigamboni, anaondoka na sasa Kigamboni anakwenda kupata mgombea mwingine bila yeye kushiriki katika huo mchakato. Sasa tuliyazungumza haya kwa kirefu. Leo nakuja kupata hizi taarifa asubuhi hii kwamba Ndugulile amefariki. Kwa kweli imekuwa ni shocking news, ni habari ambazo zimenishtua. Na la kwanza kabisa baada ya kupata hizi taarifa nimempigia meya wa Kigamboni ndugu yangu Ernest Mafimbo, nikimuuliza taarifa hizi ni kweli ama ni mitandao imedukuliwa, na yeye akanambia amepata taarifa hizo na zimemshtua kwa sababu hakuwahi kujua ama kuwa na taarifa za kuugua kwa Mheshimiwa Ndugulile, kwa sababu tarehe 23 mwezi huu wa 11 Mheshimiwa meya wa Kigamboni aliongea na Ndugulile kwenye simu, alikuwa na jambo naye kwenye jimbo, akamtafuta. Kwa hiyo alipompigia kwenye WhatsApp akampata. Alichomjibu hakumueleza kwamba anaumwa, alimwambia tu niko nje ya nchi, nitarudi hivi karibuni. Hiyo ilikuwa ni tarehe 23 mwezi huu wa 11. Leo tarehe 27 ni siku 4 toka mbunge huyu ameongea na meya wake. Sasa meya wa Kigamboni ameshtuka, lakini hata na mimi kama rafiki wa kawaida wa Ndugulile nimeshtuka. Nitamkumbuka kama mtu mwenye msimamo, mtu mahiri, mtu ambaye alikuwa anaweza kusimamia lile ambalo analiamini. Lakini kwa hapa Dar es Salaam, yeye amekuwa ni mwenyekiti wa wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam, na kukupitia nafasi hiyo aliweza kutushirikisha na kutuunganisha katika masuala mengi yanayohusu maendeleo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Wana Kigamboni watamkumbuka namna ambavyo tulikuwa kwenye kikao, kwa namna ambavyo alisimama imara kupigania mradi wa DMDP2. Kuna barabara kule kama unakwenda Masonga wapi, ni jambo ambalo alisimama nalo. Kwa hiyo alikuwa ni sauti pia ya wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kuwa sauti ya wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam, alikuwa ni sauti pia ya mamea wa Dar es Salaam, kwa sababu kauli ya wabunge kwenye swala la miradi ya maendeleo ilikuwa ndio kauli ya waheshimiwa mamea. Na hata mara ya mwisho tuliposhiriki kwenye kusaini mradi wa DMDP pale Wizara ya Fedha, ambao alikuwepo waziri wetu wa TAMISEMI ndugu yetu Mchengerwa, alikuwepo waziri wa fedha ndugu yetu mbunge wa Iramba alikuwepo pale kama waziri wetu wa fedha, tukasaini ule mkataba vizuri, na yeye ndiye aliyeinuka kwa niaba ya wana Dar es Salaam kuzungumzia mapokeo ya mradi ule wa DMDP2 ambao nina hakika unakwenda kutekelezwa ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam kuanzia mwezi Desemba. Sasa kifo chake kwa kweli kimetuachia simanzi kubwa. Kifo chake kimetuachia majonzi makubwa. Tunaweza tukasema pengo la mtu huwa linazibwa na nini, lakini anafariki ndugu yetu Ndugulile wakati tayari Afrika ilikwisha zungumza juu yake. Afrika ilikwisha amua kwa niaba ya Watanzania kumpa nafasi kubwa ya kwenda kutumikia. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alishiriki kama kiongozi wa taifa letu kuhakikisha kwamba anashawishi wenzake, mataifa wenzake ya Afrika, marais wenzake Ili waweze kumchagua Ndugulile kwenye nafasi hiyo. Ninyi mnafahamu namna rais ambavyo alitembea hata kwenye mitandao kurusha klipu mbalimbali za kumuombea kura na kuomba mataifa mbalimbali ya muunge Ndugulile kwa namna ambavyo alimwamini kwamba anatosha na anaweza kwa nafasi hiyo. Na kwa kweli Afrika ikanguruma, Afrika ikatunga mkono, ikamchagua Ndugulile kuwa mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika. Alikuwa anasubiri kwenda kuapishwa mwaka 2025 ili aweze kuanza majukumu yake rasmi. Ndio pale tunaposema hatujui siku wala saa wala dakika. Ndugulile ametangulia. Ni maumivu makubwa kwa taifa, ni maumivu makubwa kwa Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa na imani naye, ni maumivu makubwa kwa wale wote ambao walikuwa na matumaini kwamba ni namna gani ndugu Ndugulile atakwenda kuitumikia nafasi ya WHO kanda ya Afrika. Lakini sisi kama taifa la Tanzania ambalo tunapitia changamoto nyingi za afya, tulikuwa tuna matumaini na imani na yeye kwamba kama kiongozi wa WHO, basi watu wanasema charity begins at home, anatoka Tanzania. Tuliamini kabisa jicho lake kwenye masuala ya afya litaiangazia Tanzania na Tanzania ingeenda kunufaika na uwepo wake katika nafasi hiyo.
KM Online TV.